Citizens Church and Clergy Association of Kenya has noted with concern that President William Ruto seems to have deviated from his initial promises to Kenyans of an affordable lifestyle and improved economy. This, they say, while strongly opposing some of the proposed fees for government services, noting that this will only make life harder for the already financially strained Kenyans. Our reporter Felix Wanjala now reports.
Following the rise of the cost of living faced by Kenyans across the country has now been amplified by church leaders who have called upon President William Ruto to fulfill his campaign promises he gave to Kenyans during campaign period.
You promised the mwananchi a government of hustlers. ID inapewa watoto ambao wanamaliza form 4 na wale wanaingia kwa college. Atatoa wapi shilingi 1,000 kutafuta ID?
Citizens together with the clergy are proposing the removal of VAT from fuel, saying that this will give them relief from economic hardships.
Viongozi ulio nao wanaokuzingira wanaweza kukosa kukuambia ukweli. Watu wanateseka, watu wanaumia.
Mimi naitwa Edu mmoja kutoka hapa Capital Point. Mimi ni mwana bodaboda, mhudumu wa hapa. Huyu jamaa huyu Ruto hakutudanganya. Huyu Ruto alituambia ukweli. Akatuambia bottom up. Alituambia maisha inaenda kutoka chini iende juu. Lakini sisi hatukukuelewa. Kitu ingine, yeye akasema uchumi kwanza ama Kenya kwanza. Sisi tukasema uchumi kwanza. Sasa uchumi inapandishwa vile tulisema.
The clergy and citizens were further put concern on the escalation of marriage registration fees, saying that young individuals will now fear from registering their marriages.
Majority of Kenyans are living below the poverty line. The increase of fees to access government services is unfair and inhuman.
Hii marriage certificate kama atasema hivyo, itabidi tuishi tu single sababu hatutaoa. Sasa 50,000 itatoka wapi? Kijana kama mimi nitatoa wapi 50,000 ndio nipeane sijui nini mahari huku kando, sijui kulipa ushuru, sijui nini?
Now the clergy has said that it seems there is pressure from Western countries that could be dictating government's direction. Now the association has called on President William Ruto to disclose his stance on LGBTQ rights.
Kama vile Mheshimiwa Rais Uhuru alizungumza waziwazi akasema chini yake haitafanyika, na kweli alilinda hilo. Tunataka serikali jitokeze waziwazi waseme msimamo wao kuhusu mambo ya LGBTQ.
The clergy has also opposed the digital registration of newborn babies, citing a lack of transparency and public participation. Felix Wanjala, News Outlook, Tandao TV.